Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John, na leo nina mpango wa kukuonyesha siri ambayo watu wengi, watumishi wengi hawajawahi kukuonyesha, na hii siri itakufanya uanze kubadilisha mtazamo wa maisha yako. Ni kwa muda mrefu umeteseka, majibu ya maombi yako, changamoto ya maisha yako na uhakika wa maisha yako haujawahi kuwepo. Lakini tukisoma leo kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo, alafu nitakuelekeza ni mambo gani ufanye kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote, unaona, yoyote myafanyaje, myaombayo mkifanyaje, mkisali, aminini mnayapokea nayo yatakuwa ya kwenu. Sasa watu wengi huwa tunaomba katika kufanyaje? Tunaomba katika kuombewa tunaomba katika kufunga, tunaomba katika kukesha. Lakini hapa anasemaje? Ombeni katika kusali. Na kama tunavyokumbuka, Yesu Kristo alikuwa anapanda mlimani kusali. Lakini pia kama tunavyojua kina Petro ilivyokuwa inafika saa 9 za mchana wanapanda madhabahuni kusali kwenye sinagogi. Lakini Kornelio na yeye alijibiwa sala zake saa 9. Lakini pia ukikumbuka Farisayo na mtoza ushuru walienda kusali saa 9 kwenye madhabahu. Kwa hiyo inakufundisha nini? Sala si mjumuiko wa watu wengi mbele ya Mungu, ila sala ni wewe mwenyewe mbele za Mungu. Ndio maana huwa anapenda kukufundisha kanuni ambazo zitaweza kukusaidia uende mbinguni. Kukesha makanisani au kukesha sehemu na kuombewa sana, hiyo sio tiketi. Tiketi ya kwenda mbinguni. Nataka uzingatie haya mambo manne kwa umakini zaidi. Cha kwanza, zingatia neno la Mungu. Neno la Mungu ndo njia pekee namba moja. Cha pili, sala. Sala kiwe ni chakula chako cha kila siku. Ndio maana ukisoma Wakolosai wa kwanza anakuambia kwamba ombeni bila kukoma. Lakini cha tatu, utakatifu. Ukiwa ni mwenye dhambi, ndugu yangu, kujibiwa na Mungu hiyo sahau, kwa sababu maandiko matakatifu yameweka, amesemaje? Dhambi zetu ndo zimetutenga na Mungu. Lakini pia anasemaje? Jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, alafu njoo tusemezane. Kwa sababu yeye anasema dhabihu anazichukia, sadaka anazichukia, makanisa anayachukia, makutano anayachukia, chochote kile anakichukia. Lakini pia Mungu ameweka wazi kwamba dini iliyo kweli na isiyo nataka ni kuwajali yatima na wajane, ndugu yangu. Kwa hiyo hayo yote ni misingi mitakatifu. Lakini nne na mwisho ni ushirika. Ushirika sasa hapo ndo unaweza uende kanisani, ndo hapo wasaidia wajane na yatima, ndo hapo ujitoe, ushirikiane na wengine, kuombeana, kufanyaje. Lakini usipokuwa na msingi wa neno, ndugu yangu, utaombewa sana, utaombewa sana, utawekewa mikono sana, utafanyiwa kila kitu, lakini matokeo yake utapata majibu ndani ya muda mfupi, lakini baada ya hapo mateso yanarudi kama ya mwanzo, kwa sababu neno lisipokaa ndani yako, ina maana akija mwovu atakuvamia, kwa sababu hauna msingi wa neno. Leo hata kama unaombewa, leo hata kama unakesha kanisani, lakini msingi wako uwe ni neno la Mungu, sio kulisoma tu kama gazeti, bali kulisoma ukalitafakari, ukaliishi, likaanza kuleta majibu na matokeo kwenye maisha yako. Mimi naona leo ukibadilika, ukibadili historia ya maisha yako, na leo nakuona Mungu akikupa chochote unachokihitaji bila wasiwasi wowote, kwa sababu Mungu amesema omba katika kusali, na nini utapokea, na yote yatakuwa ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.